Mama, unanipenda?
Ndio. Sana.
Nataka nikupe ushauri tu, si utaupokea?
Ndio.
Nasema hivi.
Ikiwa utakuwa mzuri lakini.
Oho. Nasema hivi, njoo na sisi tuanze kuhubiri zile injili za utajirisho, zile za miujiza zile, kwa sababu naona tunakuwa wapweke, tunakuwa tu wenyewe, hizi za kuwatetea watu, sijui pinga uovu, watetea wanaoumia, si ajifunzeni kutenda mema. Hii mama kama andiko
Kwanza hata kabla hujafika mbali, sihitaji kusikiliza ushauri wako kwa sababu angalia manabii 400, angalia na nabii mmoja. Nani aliyesikilizwa kati ya manabii 400 waliomwambia Ahabu kwa akafanikiwe?
Mama, tunakuwa wapweke sana kwa hii injili.
Nani alisikilizwa? Yaani injili haihitaji upweke, inahitaji ukae katika njia sahihi. Ukikaa katika njia sahihi, hata ukiwa peke yako, kikubwa tu Mungu yuko pamoja na wewe, ujue una jeshi kubwa.
Basi unipende, hujachukua ushauri wangu.
Achana. Yaliyotukuka kwa wanadamu kwa Mungu ni upumbavu.
Aha.
Kwa zingatia hilo.